Karibuni tena sana kwa channel yangu. Asante sana kwa kusubscribe kwa channel yangu. Jina langu ni Angel na hii ni channel yangu ya Swahili. Basi kwa siku ya leo ndaonesha kisi ya kupiga mandazi ya maji, wanaita tena kaimati. Na hivyo ndatumikisha unga wangu wanaita self raising flour, ndatumikisha chumvi kidogo, ndatumikisha yeast wanaita tena levure, ndatumikisha na maji kidogo, ndatumikisha tena na sukari kidogo. Okay, na hivi ndatumikisha maji about kopo moja na nusu au 500, 500 mililita or 500 mililita. Kisha ndaongeza kalupao ka kidogo ka yeast, natumikisha mbili, lupao mbili ya levure wanaita tena yeast. Natumikisha na chumvi, kalupao ka chumvi. Hapa nimetia chumvi nyingi, sorry. Natumikisha kalupao ka moja, natia lupao mwa hii video natia tatu, lakini mwisho nilikia ongeza ingine lupao moja. Lakini kama ni wewe uko natengeneza, ni kwenda nasikiliza, unatia mkinga kidogo unasikiliza juu uangalie kama ni unafurahia hiyo chumvi au sukari. So ndatwala sasa unga wangu, ndachanganya moyo maji yangu, ndachanganya unga wangu, na nimetumikisha kopo tatu. Hapana hii kopo niko naonesha, kopo tatu za kidogo za unga. Okay? Au 1000 mililita. So hii ni kopo tu nilikuwa natumikisha tu. Yeah. Kopo tatu, utaweza tumikisha kopo tatu za unga na kopo moja na nusu ya maji. Okay? Kisha ndachanganya sasa, ndachanganya, ndachanganya, ndachanganya kila kitu, ndachanganya vizuri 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 kabisa, ila unga isibaki inafungana fungana ndani. Ndachanganya, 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 ndachanganya. So ukiona for example inakuwa maji maji, utaweza ongeza hata kaunga kingine kadogo, ila ikuwe nguvu kidogo, kama upendi ya maji kabisa, kama upendi ya maandazi ya tegetege sana kabisa, utaweza ongeza kaunga kingine kadogo. Okay, basi naendelea kuchanganya vizuri vizuri, nachanganya. Okay, nikishamaliza changanya, natwala sasa, nafunika vizuri vizuri, na ndaifunika na plastic bag, ila wrap, sorry, hii ndafunika na hii plastic ya kufunika chakula, ila kahewa hata kasipite, na niache kidogo for about kwa dakika 15, for about 15 minutes, 15 minutes. Okay, taiacha ivimbe kidogo, ivimbe kidogo, kisha ndarudia baadaye. Okay, mchanganyo wangu iko tayari, imesha vimba. Mkiona hiyo mapofu pofu inaanza kutoka ndani, manake inakuwa tayari. Okay, hiyo na sikuchunga ivimbe kabisa sana sana, kwani nilikuwa naharakisha. Natia sasa mafuta yangu, na utaweza tumikisha mafuta yeyote unataka, na mimi natumikisha vegetable oil. Naanza sasa kutia sasa vidonge kidogo kidogo, kata vidonge kidogo kidogo, natia ndani.
Natia, natia. Na ujika nimepunguza moto ila isilungule. Nimetia moto kidogo. So mafuta yangu imechamka. Mafuta yangu imechamka, nikapunguza moto ila isilungule. So unapasha kutia mafuta isiwe moto sana sana na isiwe baridi sana sana. So ukitia mu mafuta ya baridi itameza hiyo mafuta na haitakuwa mzuri kabisa. Okay, ndio maana unatakiwa kutia mafuta isiwe moto sana na isiwe baridi. Okay. Basi ndaendelea kugeuza maandazi yangu, ndaendelea kugeuza ile ikamate kale karangi kazuri, karangi ka brown. Hapa inaonekana vizuri, yummy yummy. Hapa iko tayari na itosha sasa. Na mimi naitia kwa hii karatasi kitchen towel. Naitia hapo ila imeze mafuta yote, mafuta yenye itakuwa ingaliki ndani, hiyo karatasi itaenda na meza hiyo mafuta. Basi naendelea tu kupiga, naendelea kutia, naendelea kutia tia ndani, nikikata vidonge vidogo vidogo, naendelea kutia tia. Na hii nataka tunaitengenezaka, tunaweza kuikula asubuhi kama breakfast, au tunaitengeneza watoto kukula mchana. Nawatilia tu kukula kula tu, waende na kula kula tu, au ya asubuhi au usiku mbele balale, na wapatia wanakunywa na chai. Juu mbele watoto wangu walale wanakunywa kwa kwanza chai, na wapatia wanakunywa na chai kisha wanalala. Okay. Na naitengenezaka sana kama sina mkati mnyumba, ndio napendaka nizitengeneze, zinasaidiaka. Yeah. Okay. Nikiona hizi nazo zinakuwa tayari, nazo ndazitosha sasa. Guys, endeleeni kusubscribe sana kwa channel yangu please, na kuita na wengine wa subscribe, na mweniambie nini ndeza endelea ni kufanya, video gani mnapenda niwatengenezee. Napenda sana nisikie niambia tutengenezee video fulani, napenda. Okay. Okay. Hii ndio njia yangu ya mwisho, hii natia sasa. Napenda niangalie ndani kama inaivya ndani. Hii ni yale ya kwanza kule na hii ilikuwa ya mwisho. Na angalia vizuri inaivya ndani. Wala. Na kama hivi ndani ningerudisha tena ndani ya mafuta. Lakini hivi na hivi ya ndani nilitia moto kidogo, inapasha hivyo vizuri. Asante sana kwa kuangalia. Basi njo maandazi yangu hii, maandazi yangu ya maji ilikuwa tamu sana. Basi nawaza na utatengeneza yako. Asante sana kwa kuangalia na tutaonana mu video.